Mtoro TV.
Kwa sababu ya mtu na dini yake, wewe unamchukia hata akifanya jambo jema hutaki kumsifu. Anakwambia dini hairuhusu. Kakwambia nani shekhe? Kama ana haki kwenye dini, anayo haki kwenye utu, ni mwanadamu yule. Unasemaje? Kama ana haki kwako kwenye dini, atakuwa na haki upande wa pili kwenye nini? Ubinadamu. Akifanya, usizoee mtu anapokosea kumsema tu, lakini akifanya zuri pia msifie. Sasa hizi shida hata baadhi ya mashehe wapo, wao hawana muda wa kusikiliza mawaidha wachukue kitu. Ye shida yake anatafuta yeye akosoe tu, yaani anavyosikiliza vile asikii la maana hata moja, akipapata ehe hapa, yaani alosema yote shit. Unajua shit ni Kiingereza, kwa Kiswahili ghait, kinyesi. Yeye anatafuta wapi ulipokosea, na kama hamna kosa atalazimisha popote tupawe kosa. Haiwezekani niwe simpati huyu. Sasa dini yetu haitaki hivyo. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, eti hali za watu fulani, imani za watu fulani, mienendo ya watu fulani iwapelekee ninyi musiwafanyie uadilifu. Mungu hataki. Anasemaje? I'dilu, wafanyieni tu uadilifu, hata kama watu wenyewe mnatofautiana dini. Kwa nini? Huwa aqrabu littaqwa. Uadilifu ndio kitu ambacho kipo karibu zaidi cha kumfikisha mtu katika levo ya nini? Yaani katika zile chachu za kumpamba mtu aonekane mcha Mungu, mojawapo ni kujipamba na tabia ya uadilifu. Usitafute nyeusi tu, nyeupe nayo ukiiona ieleze, bluu nayo ukiiona ieleze. Tunaishi na watu mitaani kwetu huku. Kwa mfano, una kibanda umepangisha watu wa namna mbili, Waislamu na Wakristo. Huyu Mkristo ikifika muda wa kodi kalipa, dini inakataza kumsifia? Yaani wewe umponde tu, ikifika tarehe 27, 28 kodi yako akakupa. Lakini huku una Muislamu Muharram, yeye analipa kodi siku nyingine tarehe 48, tarehe 79, wanamsifia yule bwana, Waislamu watu muhimu kweli kweli, anakuua. Kwa nini unavyodhani Uislamu ukatajwa kuwa ni dini ya haki? Kwa sababu Uislamu unasimamia haki. Ile kuwa aliyefanya zuri anapongezwa, aliyekosea ananasihiwa. Sio hivi mnavyofanya mashehe siku hizi, badala ya kumpa mtu nasaha siku hizi tumekuwa kama wanawake, yani tunachambana, shehe naye anachamba. Tashbihi sio kwenye kila kitu, maanake hii inayo shida nilivyosema kama wanawake. Hii tashbihi sio kwenye kila kitu, kwenye tabia ya kuchamba tu, usiipeleke kwingine. Maanake siku hizi tutakiwa tujitetee. Ha? Wanajigadi kabisa eh? Asante Mruguru. Waislamu wapeane nasaha ni moja katika haki. Namna gani Waislamu wanapendana? Akimwona mwenzake kafanya zuri, wallahi anafurahia na kumpongeza. Akikosea anatafuta namna iliyo nzuri ya kumrekebisha. Ndio unaiona dini ya kweli. Dini ya kweli mnatukanana? Dini ya kweli anaiamini vipi dini ya kweli asiyekuwa katika Uislamu? Wakati anakufanyia mazuri wewe umenyamaza tu. Mimi Muislamu kwa mfano, natoa mfano tu mdogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, Muislamu yule? Changamkeni na kuulizeni nyie, Mwigulu Nchemba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, Muislamu? Muangalie anazunguka maeneo mbalimbali kwenda kusikiliza vilio vya Watanzania na walioonewa, anapambana hakikisha wapate haki zao.
Nyinyi kama mnafuatilia hivyo? Anafanya Mwigulu hafanyi? Sasa hata hili nalo tusimpongeze. Watu wametoa macho namna hii. Nchi hii sio ya Kiislamu. Lakini mheshimiwa waziri mkuu anajitahidi, tunamuona yuko Tabora, kenda mkoa gani, kenda mkoa gani, wilaya gani. Inafika wakati simama, eleza. Kama anayo makosa hatukatai kwa sababu yeye mwanadamu, lakini kwa hili natakiwa Watanzania tunyanyue sauti, na hasa Waislamu tuliokuwa katika dini ya kweli kumpongeza. Maanake unapompongeza mtu akifanya mazuri, maanake ndio unamtia chachu aendelee, na akiendelea Watanzania tunafaidika. Watu watanielewa vibaya, mnaenda kujipanga kuniradi. Sio Muislamu yule. Tusiangalie mabaya tu, mpaka yale mazuri tuwaunge mkono na kuwapongeza katika yale. Tunahitaji viongozi wa namna ile. Sasa tukio la Tanzania, kiongozi mwingine anaenda kusemea kanisani. Kiongozi wa serikali unaendaje kusemea kanisani? Yaani wewe yako unaenda kusemea huko, sema huku, sio kanisani. Wapo viongozi wanaenda kulalamikia kanisani. Hili sio, lakini sio wote. Hivi nyinyi mnanielewa? Unaye diwani wako sio Muislamu, lakini anapambana kwa ajili ya maendeleo ya kata yake, mpongezeni. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Na kule Allah subhanahu wa ta'ala akasema, pengine alisemaje? La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Moja, mbili, watuqsitu ilaihim. Kwa nini? Inna Allaha yuhibbul muqsit. Kwani unasomeshwaje hii Qurani? Mwenyezi Mungu Mola wenu hawapigi marufuku, hawakatazeni ninyi kuhusiana na wale ambao sio Waislamu, lakini hawana vita na ninyi kuhusu dini yenu. Hawana vita na ninyi kuhusu nini? Dini yenu. Lam yuqatilukum fi nini? Fi dini. Alafu pili hawafanyi nini? Walam yukhrijukum min diyari, na wala hawawafukuzeni katika majumba yenu, katika mitaa yenu, katika mikoa yenu, hawawafukuzi. Tutakuja kukujadili. Mimi nipo barazani kwangu na ni haki yangu, nimepanga miogo barazani kwangu, wewe unaambia ondoa miogo hapa. He! Hapana, hapana, wewe unanifukuza kwangu? Kwani hapa nilipopanga miogo kwa nani? Kwako. Serikali inachukua kodi kwangu, haichukui? Au kuna leseni ya kuuza miogo na batata? Niambieni. Huyu akija serikali utamwambia utupe kigezo, mimi unanifukuza kwangu. Eneo hili ni la kwangu, sio la serikali. Nauza nazi zangu nipate riziki, na serikali inachukua. Kuna watu jua hawajui, kila unaponunua umeme serikali inakata kodi yao mpaka mwaka ushamaliza kodi ya jengo. Siku hizi hawakusubiri wakuite, wanachukua kwenye nini? Kwenye umeme. Na ndio maana mwisho wa mwezi ukinunua umeme wa buku upati kitu, hela yote wamechukua TANESCO. Nini TANESCO wale nani wale? TRA. Nyinyi mnanielewa? Umeme wa buku hapa katikati, mwisho wa mwezi ukitoa umeme, ukinunua umeme wa buku washachukua wao, wewe huna kitu. Kuna watu tunajiona wajanja, mimi silipe kodi ya jengo. Shehe, unalipa. Shiita am abaita, umetaka usitake, kinunua tu umeme washaramba. Sasa kama ili eneo la kwangu nafanya biashara yangu kupata mihogo yangu, unanambiaje usiuze hapa? Na eneo ni la kwangu na eneo hili nalilipia kodi. Nyinyi mnanielewa?
Sasa akija mtu huyo kutufukuza tutamwoje? Unless otherwise, hapana, hata kama si Muislamu. Walam yukhrijukum min diyarikum, Mwenyezi Mungu atukataze nini? Kataja vitu viwili, antabarruhum, kuwafanyia mazuri. Hata kama sio Muislamu, Allah anasema msiache kuwafanyia. Na hii ndio aliyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa ad-da'watul fi'liya, ulinganio wa vitendo. Kuna ulinganio wa nini? Maneno, na kuna ulinganio wa vitendo. Wale wanaona kwamba hawa dini yao ya kweli na hawana ubaguzi.
Hii ni Mtoro TV.